Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Itakumbukwa wakati tunapitisha bajeti ya Wizara ya Kilimo ndani ya Bunge, mimi nilishika shilingi kama kwa mujibu wa kanuni za Bunge nikihoji hela ambazo zinatokana na mauzo ya korosho ghafi nje ya nchi ambayo inaitwa export levy. Maelekezo ya kiti wa siku hiyo alikuwepo Mheshimiwa Zungu, alielekeza tuende tukakutane na kamati ya bajeti ya Bunge, mimi, kamati ya bajeti ya Bunge na wadau wa korosho, wabunge wanaotokana na maeneo ya korosho, lakini pia na Wizara ya Fedha. Bahati mbaya tumekutana kwa vikao zaidi ya viwili. Wizara ya Fedha hawakuja kwenye kikao, na itakumbukwa nilipokubali kurudisha shilingi nilisema kwamba kama hatutaelewana huko ambako kiti kimetuelekeza kwenda, nitalirudisha swala hili ndani ya Bunge. Ndio maana leo nikaamua sasa kulirudisha swala hili ndani ya Bunge na kuomba Bunge lilijadili kama swala la dharura, kwa sababu kwanza fedha ambayo serikali imeishikilia ni hela ya wakulima. Walikatwa karibia shilingi 600 kwa kila kilo kwa sababu ya kutunisha mfuko huu wa maendeleo ya zao la korosho. Lakini la pili, leo nimeileta kama hoja ya dharura kwa sababu hivi tunavyozungumza kuna ugonjwa unaitwa mnyauko fausi unaendelea kwenye mikorosho yote. Mikorosho inakauka, mikorosho inakufa, lakini fedha iko na serikali. Tukasema hii fedha ingeachiwa ingeenda kusaidia kuokoa mikorosho hii kwa kutibu, lakini pia na kufanya utafiti na kuona namna gani tutasave mikorosho isiteketee. Lakini ya pili, tulitakiwa kununua mfuko wa salfa ambao ni kitu muhimu kwenye zao la korosho kwa shilingi 16,000. Serikali ikatoa maelekezo tununue kwa 32,000. Hivi tunavyoongea imeshafika 75,000. Hakuna namna mkulima wa korosho ataweza kuafford kununua mfuko wa salfa kwa shilingi 75,000 akapulizia mikorosho yake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tusipochukua hatua za dharura, korosho inakwenda kufa. Uchumi wa wana Lindi, Mtwara, Pwani, Ruvuma na mikoa mingine 17 inayolima korosho utaharibika. Lakini pia serikali itapoteza mapato kwa sababu korosho ndio zao ambalo limefanya vizuri msimu uliopita hata katika mauzo yake nje ya nchi. Kwa hiyo ndio maana nikaleta ile hoja ndani ya Bunge. Namshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa hatua aliyochukua. Amesema tumwachie, na ninaamini kwamba serikali itachukua hatua ili tuokoe zao la korosho.